In 2018.
Ushirikiano kati ya mashirika tofauti katika sekta ya afya kaunti ya Makueni na serikali ya kaunti hiyo kama vile International Center for Reproductive Health Kenya ICRHK kupitia mpango maalum wa Okoa Mama na Mtoto Initiative huenda ukapunguza vifo vya wakina mama wajawazito na watoto. Takwimu zikionyesha kuwa wanawake 11 walifariki wakati wa kujifungua mwaka jana na mwaka huu pekee wawili wakiaga kutokana na kuvuja damu nyingi wakati wa kujifungua. Steven Nzioka na taarifa kuhusiana na afya ya mama na mtoto kaunti ya Makueni.
Mazingira ya kujifungulia Makueni.
Every newborn, every time. For us, it's every time.
Profesa Beatrice Kiara ni mtaalamu wa masuala ya afya ya kina mama nchini na anasema ipo haja ya kumaliza au kupunguza vifo vya akina mama wakati wa ujauzito, kujifungua na vifo vya watoto wachanga katika siku 28 za mwanzo.
We recognize that we have not yet achieved sustainable development goals, and we have less than 5 years in which to make a difference. We need to become disruptive. And having spoken to His Excellency and to even Waziri, and having the professional society with us this morning, we have been able to have deliberations and to really chart a way forward.
Our maternal mortality ratios in this country is an average of about 355 out of every 100,000 women who deliver. What does that mean? It means that out of every 100,000 women who deliver, 355 of them are going to die. And that is unacceptable.
Gavana Mutula Kilonzo Jr. akisema wanapania kupunguza asilimia 26 ya vifo vya watoto nchini ya siku 28 za kwanza kwa visa 1,000 vya watoto wanaozaliwa.
If there's a time where the term leaving no one behind makes sense, this is the time, because they have come here to make sure that we are not left behind by the world.
And we are going to do everything and anything possible to reduce these numbers of women who are dying.
Mpango wa Okoa Mama na Mtoto Initiative umeshirikisha washikadau mbalimbali kama vile Women in Development na wanahabari. Stephen Nzioka, KTN, Makueni.
Waathiriwa wa mkasa wa moto ulioteketeza makazi na nyumba za biashara katika eneo la Mwimuto, kaunti ndogo ya Kabete na kuwa